Amua kesi ya mauaji ya mwanariadha Agnes Tirop iendelee licha ya mshukiwa mkuu Ibrahim Rotich kutoweka tangu aachiliwe kwa dhamana ya shilingi 400,000. Jaji Robert Wananda amesema sheria inaruhusu kesi kuendelea kutokana na msururu wa kutohudhuria mahakama kwa mshukiwa. Upande wa mashtaka utaendelea na ushahidi huku juhudi za kumtafuta Rotich zikiendelea. Familia ya Tirop imeeleza kuchoshwa na kucheleweshwa kwa haki, ikitaka mchakato wa kesi ukamilike bila kusitasita.
We are glad that the same will proceed for the family to get justice. Requested for warrants of arrest to be issued against him, of which the court issued the warrants of arrest. And he has not, the IO has been tracing his movement, but we have not been successful in capturing him. But the hunt is still on, and we are hoping that he'll be arrested soon.
Ambiwa tukuja siku ya leo na mshukiwa ametoroka, alitoroka kitambo. So I don't know why this person is not being arrested.
Huyu mtu ako wapi? Na hatuoni ni miaka mtu amepotea karibu mwaka mmoja sasa, na ametoka na loan, na nini na hakuna mtu anasimamia yeye. Sasa tunataka tujue sheria gani alitumia mpaka ikatoka nje bila hata karanda.
Na.